Kipindi imeweza kubaki siku moja peke yake, mpenzi mtazamaji, ambao ni siku ya Jumapili, muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya ambao unaongozwa naye Raila Odinga mnamo siku ya Jumatatu kuweza kuandaa maandamano ya duru ya pili hapa nchini. Ripoti imeweza kutolewa kwamba maafisa ambao wameweza kupewa jukumu la kuweza kuwachunga wale viongozi wa muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya hapa nchini wameweza kuondolewa. Katika chapisho ambalo limeweza kutolewa na kituo cha Nation hapa nchini linaeleza kwamba maafisa wa serikali ambao wameweza kupewa jukumu la kuweza kumchunga kinara wa Azimio la Umoja wa Kenya ambaye ni Raila Odinga pamoja na viongozi wengine kama Bi Martha Karua wameweza kuondolewa, ikiwa imesalia saa chache tu kinara wa muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya kuweza kuandaa maandamano hapa nchini kwa duru ya pili. Inaonekana, mpenzi mtazamaji, ni ishara kwamba sasa serikali imeanza kumutishia kinara wa muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya, ama serikali inataka kuhakikisha kwamba imeweza kufunga mianya yote ili kuweza kuhakikisha kwamba hamna maandamano ambayo kinara wa muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya atakuja kuandaa hapa nchini kwa duru ya pili. Hata hivyo, Odinga amekuwa akishikilia hapa nchini kwamba lazima ataweza kuandaa maandamano yake hadi kiweze kueleweka. Mnamo siku ya Ijumamosi, akiwa anazungumza upande wa Kisii, aliweza kusema kwamba lazima aweze kuandaa maandamano yake hapa nchini ili kuweza kuhakikisha kwamba Bwana Ruto anaweza kuboresha maisha kwa Wakenya pamoja na zile teuzi ambazo anafanya katika serikali kuu, hawezi akaegemea ili asije akaegemea kabila mbili, bali aweze kuwapea Wakenya wote kazi hapa nchini. Hizo ndizo habari, mpenzi mtazamaji, kwamba maafisa wa polisi ambao wamepewa jukumu la kuweza kumchunga ama kuwachunga viongozi wa muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya wameweza kuondolewa, ikiwa imesalia tu masaa machache muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya uweze kuandaa maandamano kwa duru ya pili.